Pambano lilikuwaje kwa upande wako?
Pambano lilikuwa gumu. Lilikuwa gumu kwa sababu ya mazingira. Chukueni hapa kamera. Waandishi wa habari mnakiona? Nilikuwa naogo. Siko sawa. Siko fiti. Yaani hapa nilipata ile miezi 6 kufanya matibabu. Hiyo tunacheza kwa sababu hatuna pesa. Lazima tupambane riziki ipatikane. Lakini siko fiti. Ila napenda kushukuru Mafia Boxing kwa support kubwa. Ila ngoja kwanza nikae nitibie mguu, nione mguu unaendaje. Then nitatoa taarifa tena. Ila kwa sasa hivi kupanda kwanza ulingoni kwa sasa hivi kwa hali itakuja kwa ngumu sana. Yes.
Inabidi mpaka upone kwanza.
Yeah, lazima hapa nifuatilie matibabu kwanza. Si unaona mwenyewe?
Lakini Dulla, tukiachana na kweli kwa ulikuwa unaumwa, ulitegemea kukutana na mpinzani wa namna hii?
No. Nilijua ni mechi ya kawaida, ndio maana mimi niliwaambia mapromota tutafute mechi ya kawaida. Yaani lakini mechi imekuja kwa ngumu.
Kwa ulichokutana nacho sicho ulichokitegemea.
Sio bondia mzuri sana. Sema kama mtakuja niko unfit. Yes.
Kwenye raundi ya kwanza ulionekana kuwa surprise na mpinzani anapokuja.
Yeah, hii ni game. Baadaye game ikachange. Ni ukweli kwa sababu ya miguu. Tukiacha yote miguu siko fiti.
Lakini kwa nini sasa ulikubali kucheza wakati unaumwa Dulla?
Day after day lazima patikane riziki za watoto. Mwisho wa siku lazima zipatikane riziki za watoto. Watoto watakiwa waende shule, watoto watakiwa wasome, tupate riziki za kula, tuna familia.
Ni sacrifice kwa ajili ya familia.
Yes, lazima. Lazima. Hata Magufuli alipambania nchi. Hata leo Mama Samia Suluhu Hassan anaipambania nchi, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Watanzania.
Wapenzi wa boxing sasa watarajie kukuona lini tena?
Kwa tutatoa taarifa kwanza. Ngoja kwanza tupumzike. Tuangalie matibabu ya mwili wangu utaendeleaje, then tutakuja kutoa taarifa.
Mpinzani wako ni bondia wa namna gani katika
Sio bondia mkali, anatumia nguvu. Sema na mimi sasa siko fit. Siko fit kwenye miguu. Hususan miguu. Ni ukweli nipo kwenye matibabu. Nilipiga x-ray ya miguu ukitazama, na ni kweli nilipiga x-ray ya miguu ambaye hospitali ya nguvu kazi nikapewa zaidi ya miezi 9. Lakini kutokana na maisha yalivyo lazima nipambane nipate riziki za watoto.
ukimlinganisha bondia huyu na Katompa kwenye nguvu?
Huyu jamaa ana nguvu nyingi. Ila dua tena Tanzania niweze kurudi salama. Nashukuru sana.
Okay. So Dulla, pole sana.
Ni kawaida, yani sio pole kama kuna msiba kuna ni kawaida. Ni mchezo na matokeo matatu, kushinda, kushinda na draw. Yes.
Okay, basi nikupe hongera.
Asante sana. Tumeweza kupambana hadi mwisho.
Sawa. Baada ya kupoteza pambano hili, una nini cha kuambia mashabiki zako?
Inabidi kwanza tusubiri. Tuvumilie kidogo, tupate hata miezi miwili au mwaka tuweze kujirudisha sawa. Yes.
Sawa, shukrani.
First of all, tell us about the fight. How was it? Take it.
Oh, the fight was nice and easy, though even if he's a strong fighter, but at the end of the day, it was his home ground. They're trying to favor him because that fight ended in round 3. He was down. I don't know. The referee is supposed to count, but the referee came, start trying to pull him up forward. That's not how they officiate boxing. They have to be fair. We are fighters. At the end of the day, we are all one family. We are all Africans. We have to be fair for each other. That's how it is.
Before this fight, you fight the 6 fight.
Yep.
You lose one fight with the Tanzanian.
That fight I did not lose. If you go on YouTube, you watch it, it was a headbutt here. It was a headbutt, but I don't know what happened. They gave him the fight, but almost. But for that fight, it's okay, because for me, that guy wasn't finishing the one, because this guy, Dulla Mbabe, is strong more than that fighter which I fought, Joseph. Joseph is not strong than Dulla. Dulla is strong than Joseph, but it was a headbutt, and he was lucky because he wasn't going to manage to finish the round. And I need him again. I need a rematch with Joseph. If Mafia Boxing Promotion can make a rematch to happen, we see it properly, not the headbutt. We fight like the way we fought with Dulla.
Did you train for Dulla or it's the way you train?
I train for anybody. I train for anybody. As long as he's a boxer, he jumps into that ring, I train for anybody. That's how it is.
You got a new challenge there.
No problem. That's how boxing the way it is. You need to fight good fighters for you to be the best. That's how it is. That challenge is okay. I'm okay with it.
It's okay.
Dulla come back, are you ready to take rematch?
He can't come back.
Can't come back. He can't. I'm telling you.
No, he feel
He knows he has filmed. He can't come back, and he was overweight. Dulla jumped on the scale 79.
was 90, 79.
Me, I jumped on the scale 74.5. He was supposed to 76. He was overweight.
Almost 5K of smash.
Almost 4 kg overweight. But we managed to knock him down to go down. If Dulla was 75 kg, believe me you, he wasn't finishing that round 3. Just because of his overweight. That's what made him not last long.
Okay. Should we expect you here in Tanzania again?
Just be expecting me each and every time. When they give me the chance, we are here. If they talk to my promoter right here, they gave us the opportunity. We're going to be back here in Tanzania. There's no problem. It's all day long. No jokes, no drama. 24/7. That's what we do. It's boxing. Stings boxing promotion. Yep. Oh.